Watu watasema The Chronicles of Mountain of Peace. Kimani aliombeaga mambo haya. Please, tafuta maombi kadhaa utaiombea mpaka ijulikane na washirika, mpaka ijulikane na watoto wako, mpaka ijulikane na wazazi. Maombi ni kitu na confess mpaka unaambia. Kuna kitu mimi huwa naambia mama yangu, moyo wako usiname. As long unaniona niko hapa, I have a big God. Bwana asifiwe. I have a big God. Niliamua kutia mama yangu nguvu. I decided I always encourage her na kumwambia mambo itakuwa salama. Sema amen. So yeye huwa anajua as long I'm there, familia yake iko salama. Unafaa kusimama mpaka familia ijue as long so and so anaamini Mungu, the others we are safe. Sema amen. Hallelujah. Uwe na ombi la taifa. Sio mimi naombaga ombi la kusema sitakubalia ukabila. I'll never preach tribalism. And I'm there. Na sitakula pesa ya siasa. Na imejulikana sasa mpaka na wanasiasa wanaambianaga hakuragi. Ni jambo hilo gani umelisimamia mpaka society imeelewa? Sema amen. Juzi nilisikia mama mwingine akiambia mtu mwingine hapa, wewe tuondoke. Unafaa uende kwa Kenyatta ukashiriki huko. Ndiye anapata anachukuaga watu kama nyinyi. Yaani yule mtu ameremea watu kijiji, wanawaambia yule mtu tunafahamu hapa. Yeye huwa anaokota watu kama nyinyi. Na sasa niko na gari nasema habari, na anasema oyo oyo chukua huyu. Lazima ukuwe na kitu ambacho hata Mungu anaelewa mtu huyu nisipomsaidia hata acha kuniita. Bwana asifiwe sana. Kuna wimbo tulikuwa tunasema sitaacha kukusifu mwoko bla bla, wimbo kama huo. So Jabez is a role model. Baada ya hiyo story tumesikia hapo nyuma, we go to verse 10. Alifanya namna gani? Hakusema nitajinyonga, hata sitaenda kanisa tena. Na ujue shida ya Jabez ilikuwa imetoka kwa mababu na mababu. So si ati ni shida ndogo anapigana nayo, lakini aliamua hata kama nimejipata kwa hii mess, nitatoka na kitu. Nitahusisha Mungu in my pain, in my suffering, in our shame. Nitamuhusisha Jehova. Juzi nimeona watu nyumbani wakisema huku watu wamekufa sana, bla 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 bla, bla bla. Niliona wananiandikia si tuandalie interdenominational prayers nyumbani. Hao ni watu wa kijiji. So lazima niombe, nimuulize Mungu, si unisaidie nifanye hiyo maombi. Si usimamie Mungu mpaka watu waanze kuona this man kuna kitu anaamini. Sema amen. Usikuje tu maombi kwa sababu ya shida tu ya chakula na kulipa nyumba. Chukua mambo kadhaa umwambie Mungu, hizi ndizo shida za kwetu. Hii boma yetu nitasimama nayo mpaka nitakapoona mipaka yake imeleta heshima. Ukisoma Isaya 63 inasema ya kwamba wale mnamuita Mungu msiache atulie mpaka afanye Jerusalemu kuta zake ziitwe amani. You must decide. Leo kama si kuamua mambo haya, mungekuwa na pastor hapa. No reason to give up on ministry. Niko na marafiki hata walikuwa mapasta mbele zangu. Waliachana huduma, waliachana na kazi ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Kuna mtu nilikuwa naombea hapa jana nikasema vile niliota. Nikaona akiwa mhubiri mkubwa. Baadaye nikaulizia mambo zake nikaambiwa alikuwa na kanisa kubwa. Kwa namuombea, nilikuwa maono kuota niota usiku nikauliza na fulani juu nimemwona kanisa. Kwani alikuwa kaambia alikuwa na kanisa kubwa. Kwa mhubiri mkubwa. Lakini sasa alikuja niliona amekaa pale ni mshirika tu. There are reasons. Shetani hana mpango wa uinuke. Kila siku ako na majembe, ako na manyundo. There are forces ever. Hasina mpango mzuri na wewe na familia yenu. Ni wewe utaamua, I'll fight this forces through prayer. So mikutano kama hii ndio tunawaita hapa ili mtu apate mlengo wa kuamua. Ni kweli nimekuwa na maisha hayo, but from now I'm decided now. Mabadiliko lazima ikue. What people know your history. Watu wengi hata wanajua our past mess. Bwana asifiwe.
Tulikuwa tunapita leo ni kama ilikuwa adventure, nikaambia Anthony huku kunaitwa hivi, huku kunaitwa Mathare, kule chini tulikuwa tunaishi nyumba hasina za matope. Wakati mwingine landlord akakuja, hatujalipa miezi mitatu, tulikuwa tunakaa nyumba tukiwa sita na ilikuwa 250, na unajua mkiwa sita ni kama kwa mwezi kila mtu 40 bob, na for 6 months hatujamlipa, na maana tumemsubua, anangoa mlango anaenda nayo. Na maana hatuna kitu ya kuibiwa, tunakuja tu tunalala tu. Anaambia bado nyumba yako iko na watu. Anasema si nilitoa mlango. Wanakujaga hao. Bwana asifiwe. Aliomba maombi kadhaa iko hapa. Mpaka ikasemekana let the prayer of Jabez be archived. Maana Mungu baadaye alimjibu. Hatuwezi tafuta Mungu akose kutujibu. Amua mambo kadhaa, tafuta mambo few. Mimi kama ninaambianga Mungu, mimi ndiye wa mwisho kwa familia yetu kupoteza masomo. The rest wale wako nyuma, wale wamezaliwa, wale wamezaliwa nikiwaona watasoma wote. Hakuna my sister, hakuna mtu ametoka tumbo ya mama yangu, mtoto wake atakosa masomo. This is not easy. Hata vita zingine nimepigana sana. But I'm persisting on that area. Amen. Nyina Adeli unakata kauli kwako, boma yako itasimama. Si unazima hapo na Wadeli unasema ni unakuwa the prayer of Wadeli. Wadeli siku moja atakuwa nabii mkuu. You lose nothing. Sema amen. Na Bianca, unaweza kuwa mama uamulie mtoto wako. Yule anaonekana ndiye shida, uamulie huyu, huyu nimemwamulia. Huyu nimemwamulia. Kwanza unakosa kumuita jina yako, namuita mtumishi. Sasa ile amekuja muita dukata ya guy. You lose nothing. Bwana asifiwe. Kwa naongelesha na mama mwingine mwambia wewe inaonekana hata unachangia kuhusu bwana yako kutokubadilika. Nikamwambia mambo mazuri anafanya, mcelebrate na mwambie watoto wa celebrate. Aikuja kanisa hata kama ni mlevi, jioni mwambie thank you. Mimi simwambiagi, nimwambiaga anajifanya. Kuja kujileta kanisa hapa uonekane ili nione. Unaona, nikamwambia you are killing him. Mwambie wa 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 wa, congratulations man of God. Sasa akasema ni mambo mengi nilimwambia. Unasema haletagi chakula. Lakini ananiambia siku kadhaa amekuwa akikuja na mkate. Anasema yeye hata naulishanga na unamwambia waambia watoto mcelebrate mkate, namwambia oh thank you. May God bless you. Sema amen. Unaweza amua, you can even change your husband, you can even change your wife, you can change your children. You can change anything. Kama tulibadilisha Morem, we can change anything. Sema amen. Nilijulikana mtu wa kuombea impossibility kwa kijiji, si kanisa tu. Nasunguka nikiambia watu hii haitakuwa slum. Hakutajengwa hapa nyumba za mabati, mabati zimeanzia hapa. Tuitishe gorofa. Unaambia watu na huwajui. Unauliza kiwanja hii ni ya nani? Majirani, mwenye hapa mwambieni nimemwaga mafuta hapa, nimesema atajenga gorofa. Zimejengwa ama hazikujengwa? Naambia watu hapa hakuna barabara. Tafadhali hii hapa kutakuwa na barabara. Wananiambia haiwezekani pastor. Naambia pana, huu mji utabadilika, hautaitwa Ng'ondo, tunauita Mole Msete. Na inaandika kibao kwa barabara. Simkuwe na ombi moja linajulikana, ombi hili mtu huyu aliliomba. Mambo haya mtu huyu aliyasimamia. Sema amen. Maana it will keep you moving. Naambia wapendwa, tutoke tuzunguke tukibadilisha mji majina. Tuzunguke mpaka KCC, tuseme haitakuwa kijiji ya KCC. KCC si kijiji leo, ni estate. Na tunakuja na mchana tunasema change. Siku moja nitawekea video hapa wale mmekuwa wageni tukiombea mji huu. Kuwe na barabara, kuwe na rami. Leo KCC kuna soko, Marigiti inakuja hapo. Simamoto iko hapo. Bwana asifiwe. Can you become a Jabez of your family? Can you become a Jabez of this church? Hata mimi naweza niamulia kuniombea mambo kadhaa ile Mungu anakupea mzigo wako. Hallelujah. Hata ile church nilikuwa, I decided I may have no money in this church, but I will be declaring and praying for my pastor and pray for the church to make sure the church is growing and the church is changing. Sema amen. Church ilikuwa kiwanja, naambia watu situamue kanisa iwe na viwanja hapa. Na kanisa ilikuwa na kiwanja moja, nikienda nikitoka ilikuwa na viwanja 10. Leo nimeona wamejenga cathedral. Na ile gate iko hapo, chairman yuko hapa.
Nikasema si church yetu ikuwe na gate. I have sikuwa na pesa. Si uamue hata mahali ukitoka leo. 15 years later nimekutana na mama hapa nyuma ameniambia, "Woi, tunaombaga tu urudi." Kwa nini? Ukiweko kanisa mambo fulani ilikuwa inaendelea. Ninasimama namwambia Mungu, not in this church tutakuwa tunakunywa maji imewekwa kwa mtungi. Hii kanisa ikuwe na maji. Not in this church Sunday tukihubiriwa stima zinakatwa. Oh God, tupe stima zetu. Naenda nauliza pastor, kwani stima hukatwa? Ananiambia, unajua yule mtu ametupea stima, kama hatujalipa huwa ananikatia nikihubiri. Na nimitisha kitambulisho. Nika make sure kuna stima, kuna maji. Pastor wetu alikuwa hana ofisi. Kimaliza ibada anasimama hapo nje kuombea watu. God, so make sure the church has an office. Nikitoka niacha ofisi kubwa. Sema amen. Pastor ageenda safari, mnasikia hakurudi sababu kagari kalikuamia na huko. Pia God, si pastor wetu akuwe na gari. You must become a Jabez of the church. Jabez of your family. And also a Jabez of yourself. Na nikitoka niliacha pastor akiwa na Pajero. Hata ile gari anaendesha leo Haria, aliuza hiyo gari akanunua hiyo. So they cannot forget me. Ni mambo gani ya familia yenu umeyabeba on a serious note? Wacha nimalize because of time, najua mimi sitaki kuwaweka. Sikiza maombi yake. And Jabez, sasa hapa ni wewe, sema media Jabez. Sema lazima kutoka leo kuna mambo kadhaa nitayasimamia mpaka yabadilike. Hii si kitu alienda akapiga magoti akaomba. Hii inaonekana ni maombi aliomba mpaka ikajulikananga maombi ya Jabez. Na inasemekanaga alikuwa ameheshimiwa kuliko ndugu zake because he was a man of prayer. Unaweza kosa zile vitu watu wanaona na macho, but become a man of prayer. In fact, kama ni gari, nimepata gari juzi. Nilikuwa kanisa najulikanaga mimi na bibi yangu nguo zetu. Koti ya checked, shati ya white na green hapa. Mke wangu kakoti ka black na hapa ni cream na kiskati kilikuwa kinafanya vrrr. Unajua hizo maskati ziko hapa lakini chini akifanya hivi kinaenda. Hata watu walikuwa wanatuona tukiwa huko chini, maana huku chini hakuwa tukiwa mbali kama kule Baraka, wale wakikuja. Sababu ni nguo zinajulikana. Mata si kuangalia nguo zetu. Kinywa Iratu ndiye alikuwa anatupigia rangi viatu. Sasa nilinunulia bibi yangu kabuti. Tu viatu ilikuwa na soro kubwa tu black tubuti. Maana kaende miaka mingi. Nami niko na kabuti kalienda 5 years. Kinywa nasipiga hivi namwachia shilingi 5 nasema nimemuona Bwana. Be generous hata kama hauna mambo mengi. Sema amen. But you must decide maombi tunakuja hapa maji na Tuesday. Don't come formally. Come intentionally. Ya kwamba in my lifetime something must change through my prayer. Hey, hallelujah. Because inasema ya kwamba Psalm 65, God who answers prayer, all men will come to you. Ukiamua, no matter what the mess. Niliombea my father for more than 20 years. Daily aache pombe. The more namuombea ndiye anakunywa sana. Nikaokoka, nikaendelea vizuri, nikaishi vizuri, nikakuwa mhubiri, nikaordainiwa, nikawekwa kora, bado anakunywa. Naenda nyumbani, nasikia kwa ile bar. Naenda kwa hiyo bar namlipia bill, namuuliza kama ametosheka nimuongezee pombe. Anasema ametosheka. Ninamubeba na gari, nikimfikisha nyumbani anatoroka, anaenda pale kwa barabara kunitusi. Kati mwingine nampata nyumbani nampea 200, kabla tumalize ameenda amekunywa na ananitusia kutoka kwa barabara. Alikuwa ananiita mafika. Unajua wao kwetu wamezoea fika sasa. Ananitusi. But for some years sasa ameokoka. Hata asubuhi. Si ufanyike Jabesu kujulikana the prayer of so and so. The prayer of Gideon. Hizi ndizo mambo Gideon alikuwa anaombea. Na si lazima zijulikane ukiwa mzee ama kama hauko, in your lifetime. Kujulikana mambo haya na haya, huyu ndiye alianza kuombea iboma. Glory to Jesus. The year 2002 niliita family members nikaambia, kazi ni tuko 60, tuko 52. Na mumesoma sana wengi.
Na hakuna hata baiskeli. Kaambia no, we must pray to change the face of this family. Nikaambia every family must have a car. Na nikaambia tutakuwa tunatembea kila boma tukideclare kila family ikuwe na gari, na gari, na gari, na gari, na gari. Nadhania sasa hata wako mbele kuliko mimi. Naonaga sasa wanakuja kunibariki. Walipata hizo. Hata kuna family kona 5. Na they continue believing in me. Amen. Hata moja amechukua one of my mtoto wa my sister amemsomesha mpaka form 4 na akarudia bado akasema nitalipa. Amen. Sababu anasema this is the man. Juzi nilipata shida, walivamiwa akasema sasa ukiwa hivi sisi ni wanani? Wengine ni walimu, wengine ni watu wakubwa, but they know Jabez. Jabez. Can you become a Jabez? Yaani radio unafanyika Jabez wa kwenu. Na unadeclare, na unatangaza ile mambo na amua ifanyike. Usizimie mpaka Bible iandikwe in your generation. Na Mungu alijibu maombi ya huyu brother. Sema amen. So nikitembea hapa Mole, I'm very proud of myself. Maana walevi, waizi, watu wazuri, watu wa siasa, they know my prayer. They know my burden. Amen. They know my character. Hiyo miaka tumekaa hapa 10. Be persistent. The village, they know me. And I will still continue praying like Jabez. And aliomba maombi mangapi? And Jabez cried unto God of Israel, O Lord, that you would do one. Alisema namna gani? Bless me. Alijua it is only God who can bless a man. What is blessing? The power to create prosperity. Nipe hiyo roho inafanya kuwe na ufanisi. Blessing is not a car. Blessing is not a house. Blessing is not... Hata hii kanisa mnaiona hapa, si ati ni pesa, ni kwa sababu kuna baraka. Ni baraka. Biblia inasema baraka za Bwana hutajirisha. Sasa utajiri ni zile vitu wanaona. Lakini Mungu anakubariki ulete vitu watu watasema ulitajirika. Si Mungu abariki mtu mmoja hapa. Mtu mmoja amue kusema, oh God, bless me and my family. Nipe roho inayobeba ufanisi. Na hata ukiomba watu wenu wafanikiwe mbele yako, usivunjike moyo. You are the source. You are the source. Hallelujah. Bwana asifiwe. Continue praying. The opposite of blessing ni curse. What is a curse? The ability to fail in whatever you do with your life. Roho inayosababisha kushindwa katika kila kitu unaguza. Deuteronomy chapter 20 inasema ya kwamba and you shall be blessed as you go out and as you come. Do you know baraka inazuia mpaka ile kukwaruzwa mguu? Andiko nasema hata mguu wako hautakwaruzwa. If kama sina baraka ningekufa. Ni baraka inakulinda usimalizike mapema. The blessings of God can preserve your life. Maana baraka ndizo Mungu anatumia kusaidia wengine. You become a source of other people's life. Mnanielewa? Mtu ako na roho ya baraka anaweza kosa kuwa na gari. Haleluya. Nionaga mimi sichezagi na wahubiri. Hata ukiona nako na kanisa ya watu wawili, hata ukiona labda anatembea na baiskeli, ndani yake kuna spirit inaitwa blessing. Haleluya. Haleluya. Ndio naambiaga watoto, respect your parent. Mzazi wako hata kama hana jicho moja, hata kama alifika class 2 na wewe ni daktari, listen here, ako na spirit ndani yake inayopeana baraka. Sema amen. Maybe nasema ya kwamba wewe mtoto, listen to your father's advice. Na usimdharau mama yako atakapozeeka. Lakini tunafanya namna gani siku zetu? Watoto wasikizi mababa, wanasikiza ma reverse the role. Na inasema listen to your father's advice. Na usimdharau mama yako atakapozeeka. Na atakapotukana mama yake na baba yake, macho yake itang'olewa na tai, na taa yake itazimika kwa barabara. Hallelujah. But akaomba. So tunapitaga hapa haraka. God bless him. Don't go in a hurry. Usiku leo nimekupa hii as a basis for your prayer.
One, pray for God to bless you. Blessing is not money. Blessing is not something touchable. It is a spirit. Bwana asifiwe. Mimi sijasoma sana lakini nimesoma soma. Lakini wale watu kuja kwa mikono yangu sometimes huwa mpaka naogopa. Kama wakati nilikuwa hospitali, unaona daktari kabisa, daktari kabisa. Kwanza mmoja alikuwa Muethiopia, hajui Kiswahili ni Kizungu. Na anafukuza manasi anawaambia, it is now my turn. Let man of God pray for me. Sasa najiuliza, huyu ni daktari Mchiji. Na nimesoma kutoka Ethiopia. Na sasa nakwama hapa na mtu na sioni na siamuki mahali niko. But anakwama hapo, anaambia manasi, mumalizie haraka na muondoke nishughulikiwe. May you have the spirit of blessing upon your life. It is beyond what people can see. Mi najiombea gaida adhima. God bless me. Nijaze roho wa baraka Mungu. Sema amen. Huwa ninakaa hapa naona mpaka waheshimiwa wanakuja, nasema usiende kabla hujakula. Nakaa kwa ofisi, baadaye nasema itokeni nje niombewe. Na mimi nikiwa mdogo, mimi nilikuwa nafikiria wabunge ama wale wanakuaga bunge ni kama watu walitoka mahali. Unajua tulikuwa tunaona tu matiba na tuliona sasa, I thought they are not human beings. Sema amen. Mimi naomba Mungu aende kunibariki. I become a source of blessing. Sema amen. Unakaa unapata huyu ni mtu mkubwa, unaona huyu ni mtu wa ajabu, ni mtu msomi, unaona, lakini unaona kwamba anakupigia simu, nilipewa namba yako, my sister jina, bra bra, sijui ni wa wapi, sijui wa aliambiwa na mtu mwingine kanisani, mambo haya aliniambia, sijui bra bra bra, sijui iko hapa. Sasa najiuliza, nini hiyo? Si pesa, ni ombi la Jabez. God bless me. God bless me. May you become a blessing. Number two, enlarge my territory. Bible inasema ya kwamba alipoita Joshua alimwambia, ili ujue niko pamoja na wewe, kabla ufanye chochote, nataka kukuonyesha mipaka yako. It is only God who can enlarge you, who can enlarge your life. Na hii it is my prayer. Sijui kama hata nishai kuandikia kwa message. May the Lord enlarge your territory and boundaries. Kuna family mipaka yao imefinyika kutoka babu na babu. Kama ni shamba ni kale eka moja, zilikuwa eka 10, wamegawana wamegawana. Sasa wewe na mama yako na baba yako mumekuta eka ngapi? Na sasa nanyi mko wanaume 6 na mko hapo. Sikuwe kuna mtu mmoja atamwambia Mungu, enlarge our territory, O God. Genesis 27, the prayer of Isaac to Jacob. Alimwambia namna gani? Uende ufanikiwe, uwe baba ya watu wengi na mataifa na makabila mengi wakuinamie na wakuletee baraka. Unapata family kazini zote, bla bla, watu wote, hakuna mtu asayejisaidia, hakuna mtu asaitoka hapa akafika pale, hakuna mtu asaifanya chochote, wao wote wanakaa maisha inafanana. Ukithubutu kuinuka kidogo, the same people ndio wanakuroga. Kwa sababu wanajiuliza, wewe unainuka ukiwa nani? Hii familia yetu tulikubaliana, baba mkubwa, baba mdogo, kazini zetu, sister zetu, wale wako Meru, wale wako wapi, wale wako Nakuru, maisha yetu ndio haya. Na sisi tunakutananga wakati wa mashishi. Hizi sherehe wameanza kutuita, kuna graduation, sijui kuna harusi ya mtoto, sijui kuna nyumba inadedicatiwa. Umetoa wapi? We are not used to this. Anasema huyo mtu lazima azimwe. Kwa naomba engineer mwingine hapa. Nikaongea nikamuuliza, mko wangapi kwenu? 22. Nikaanza kuchunguza kwao nani wamefanikiwa. Ni yeye peke yake ameweza kusoma, ni yeye amefika university, na ni yeye sasa ameweza kwenda kubomoa nyumba ya mama yake, maana mama ni wawili, ameibomoa amejenga. Nikamwambia kutoka mjenge nyumba hiyo, hauoni kuna shida? Akasema hata shida ilianzia hiyo siku ya hiyo siku ya siku ya kui siku na siku nyumba imeisha, sasa watu wanakuja ili nyumba inaitwaje hiyo siku ya ni housewarming. Hiyo watu wanakuja wanaiba huko wanafurahi, ina dedicate. Aliniambia the same day. Nikamwambia chunguza hata ile maneno ulikuwa unaambiwa. Wanamwambia, umejaribu mtoto mdogo. Hata mtoto mdogo. Hey, unajua kusema hey ni kusema kwa nini? Hapa ndipo nilimuombea hapa. Mungu akamrudisha kazi.
May God enlarge your territory. Number 3, let your hand be with me. Prayer, maombi inajulikana. Alikuwa anasema Mungu mkono wako usiniache. Ya nne, and keep me from harm. Ya kwamba niwe safe, unilinde. Ni wakirusha uchawi, kuna ukuta wanakuta. Wakipanga mabaya, ina backfire kwao. Unaweza shindwa kufanyika maombi hayo, useme ni maombi yako. And I'll be from pain. Na akasema ukinifanyia mambo haya manne, hii historia yangu inajulikananga kuitwa Jabesu, kuitwa uchungu, itafika hapo. Si mtu mmoja amalize history ya kwao. May you become a history changer. Change the history of the family. Hey. Na baraka za Mungu huwa zinakuwa kama magnet. Hata ukienda mahali watu wanakutamani, watu wanakupenda. Si wewe wanapenda, kuna spirit ya baraka. Hallelujah. Mimi najiombea mambo haya manne as we end the year. Na mwisho, the pain of the past. Nitakuwa napea watoto wangu kama history. Nitakuwa nawaambia, si unasikia nilipea Anthony anacheka. Maana yeye hakukuta. Yeye hakukuta nikiwa hoka. Yeye hakukuta. Unajua sasa akizaliwa tulikuwa hapo mwisho mwisho hapa juzi juzi tu kanisa nikiwa nahubiri hapa. Akizaliwa hata alikuwa mzuri, kulikuwa na msichana Mluhya, naombaga at least Mungu siku moja anisaidie tupatane na huyo msichana. Alinilelea huyu mtoto. Alijua kupea mtoto chakula. Hey, kalikuwa kanakalishwa chini. Mama yake hawezi sema, lakini kuna vile kanaogereshwa, kanashiba hivi. Baada msichana akarudi kwao. Mimi vizuri, wakati mwingine hata ni kama tutakuwa tunaweka contact za watu vizuri. Sema haleluya. Inamisha uso wako jiombee tunapomaliza. Mwambie Lord, kwa hiyo story dev pastor ametupea, nifanye Jabez for my family. Umwambie Mungu, nipe mambo manne nitakuwa nikiyaombea. Na alisema Mungu, ukinifanyia mambo haya manne, kuna kitu kitabadilika kwa my history will change, my pain will be transformed. Na Mungu hajaifanya kazi na mtu ambaye hana painful past, mtu ambaye hana history, mtu hana mess. So your mess, there is a message there. In your pain there is a gain. Kuna kitu utaambia watu, lakini lazima usimame umwambie Bwana, hii maombi tunakuja hapa Monday, hii maombi tunaitwa hapa Tuesday usiku, sitaki kuikuja casually. Mimi niko na kitu nitasimamia. Kuna mambo fulani kama ni ya boma, unasema mambo hayo mpaka tumeyazoea. Hata umaskini mwingine unauona vile umevamia boma, ulevi mwingine kila yani boma mtu, yani ulevi, hata ulevi watu wameuaccommodate. Hii ni family ya walevi. Hata kwa sherehe, sherehe zikimalizika watu wanapigana na viti, watu wanapiga. Krismasi kuna mzazi nyumbani anaogopa, maana najua iboma yangu Krismasi ndio wanapigananga na mapanga. Lazima kutokee Jabezu, lazima kutokee amana atakaye simama kusema no, this one not continue as I live. Na tuko na platform mahali hapa, si mtu mmoja apokee roho ya baraka, si mtu mmoja mipaka yake iweze kupanuka katika jina la Yesu. Si mtu mmoja mkono wa Bwana. Oh, Bible inasema mkono wa Bwana ulimubeba Elia, mkono wa Bwana ulimsaidia Nehemia. Mkono wa Mungu unaweza uitisha kwa familia yako. Unaweza ona kama Mungu hakusaidii, but you become the source of the blessing of your family. God can change your son. Mungu anaweza badilisha huyo kijana yako na amfanye mtu ambaye kwa hiyo familia hajawahi tokezea. God can change your husband. God can change your father. God can change the image of your family. God can remove reproach and shame in the name of Jesus. Lazima mwambie Bwana, na mwisho Bwana uniweke salama. Protect me and my family from every danger. Ezekiel aliduza. Na hii ni maombi mtu huyu aliomba. Hakuiomba siku moja, hakuiomba wiki moja. Inaonekana ni maombi aliomba muda mrefu. Watu wakaanza kumheshimu, watu wakaanza kusema, hey, Jabez wanaenda maombi, the man of prayer. Na huwa kuna mambo kadhaa huwa anayaombea. Na vile Bwana ninakulilia, endelea kusaidia haya madhabahu. Tunakuomba tuondolee aibu kwa hii madhabahu, tuondolee mateso Bwana, tuondolee umaskini mfalme. Wengine hatujaiona mambo mema, wengine tumeteseka tangu hapo, hata tumekata tamaa. Tunaona kama pastor akiongea hata ni kama hadithi za wachungaji. But I pray, transform their lives of God, wabadilishie hali zao, inua maisha yao Bwana, badilisha njia zao, waonyeshe mema Mungu, wasaidie Jehova, watu Badilisha miji yao, kile kimewalemea. Nothing is too hard for you, God. Hivyo ndivyo ulimwambia Yeremia wakati Bwana wa majeshi ulimwambia ya kwamba hatanunua shamba, alisema niko jela. Unasema watu watachotwa, itawezekanaje ninunue shamba? Ulimwambia Jeremiah, nothing is too hard for me. Ulimwambia Ibrahimu wakati alikuwa miaka 100 na Sara 90, oh Genesis chapter 18, ukasema atabeba maneno, atabeba taifa, he will be a mother of nations. Uliambia Ibrahimu, nothing is too hard for me. Ulimwambia Mary, Luke chapter 1 from verse 30, nothing is impossible with God. You can decide to become Jabez with your pain, with your embarrassment, with your shame. Make a conversion, make a conversion, make a conversion. Reka baganda. Hey, angalia mji wenu, angalia familia yenu. Na kuna opportunity. Maana Jabez wako kanisani, amefundishwa na Mungu, amefundishwa na neno. Na Biblia inasema faith comes by hearing and hearing the word of God. Nimewafundisha neno, nimeonyesha jinsi Mungu anafanya, and God cannot leave us. Hata katika shida zote, God has been there with you in your pain. Hata wakati Biblia inasema Romans chapter 5 verse 8, hata wakati tulikuwa tunafanya dhambi bado alikuwa anatupenda. Ungekufia kwa dhambi, but Yesu alikuja akakuchukua. The mercies of God are new every day. He is a loving Father. He is a caring God. He cannot leave us. He cannot forsake us. Don't forsake prayer. Don't forsake your God. Don't forsake your faith. It will be highly rewarded. Our God is a rewarder. And the Bible inasema, and God answered the prayer of Jabez. Father, we thank you. Father, we give you all the praise. Nataka tusimame niwaombee baraka za Bwana. Nilipokuwa nikiambia wale wachungaji huko tukikaa Moroto, siku moja nitakuwa kwa runinga, ilionekana kama haiwezekani. Wanajua huyu mtu amepewa nyumba hapa na in-laws. Hizi ni hadithi za Abunuwasi. But some years later, baba Emma akanipigia. Huyo mzee mmoja alikuwa Mjaluo akaniambia, Niambia Jaduong, wachana. Nikamwambia kamano. Akaniambia nimekuona, umeniona wapi na niko kwa nyumba? Tunakuangalia hapa kwa TV. Akaniambia kweli maneno yako ilikuwa ni ya ukweli. Na sasa bado yeye anaishi na huko. Sema haleluya. Bwana asifiwe. Ule pastor mwingine akaniambia, hey, mtu wa Mungu, hey, tunakufuata hapa na unahubiri na nguvu. Nikamwambia mtu wa Mungu ni upendo wa Bwana na imani. Akaniambia si imani, ni kushiba ulishiba wewe, ni kuhona wahonire. Unajua sasa Bwana asifiwe sana. Sikuwe kuna mambo utaiongea tukuzoee. But miaka inakuja tutasema this man ndiye alikuwa anatuambia akiomba. Alikuwa hata leo ninaamini kuna watu watasema umekuwa ukituombesha Monday, umekuwa ukituombesha Tuesday. These are things which happen now. Wengine watanipigia wakiwa ng'ambo. Man of God, I have landed safely. Man of God, nimepata barua ya kuwa citizen wa UK. Man of God, saizi mimi nitaishi Amerika. Na tuko na nyinyi hapa. Man of God, utakuwa wapi kanisani Tuesday? Ninaleta gari yangu. Mtumishi utapatikana lini? Nataka ukaombee nyumba yangu. Sema amen. Jana ulisikia yule John alikuwa hapa. Yule mtu wa bagi alikuwa ananiambia nianguke kwa matope. Namwambia John, one day utapenda Yesu wangu. Sasa ameniambia anajenga nyumbani. Si unajua vile alikuja na ujanja sana hapa. Nasema na wewe nyumba ndio utaenda kule. Unajua ni kunyemelea ni ujanja. Si tutaenda kudedicate nyumba ya John. It is a good testimony. Sasa ni pastor. Never give up on yourself. Never give up on your family. Don't become a victim of your mess, but have a story from that mess.